I'm confused na I'm still being confused with some gentle people. The reason why nazidi kuwa confused ni moja tu. Kwani hii safari ai watu wafiki. Mutafika hapo mbele, mutapatana na magaidi. Mmejua kitu itafanyika hapa. Mimi naombea nyinyi nini ukuwe na safari njema, lakini kitu ambayo itafanyika hapa mutapenda. Why am I saying this? Here, let me speak it out. Nikwambie venye itakuwa. Can I tell you venye itakuwa? Itakuwa hivi sasa. Okay, listen for me. Si ama polisi wawili ameshika Bravo. Wanatembea. Wanatembea? Wanatembea. So it will be like this. Vita itatoka hapo mbele. Vita ikishatoka hapo mbele, sasa itakuwa hivi. Kila mtu atakimbia. Sina Dave atashindwa. Fred will be confused or they can attack Fred. Hii itafanyika tu wakati watapata magaidi. Mimi I sense danger because if these people saying that wanaenda na Bravo, wamemshika Bravo wanaenda naye. Unaelewa? Wanaenda na Bravo, si ndio? They are going with Bravo. Bravo pia wanawaambia hapo mbele tu. Hapo mbele tu. Mbona tufiki? Mbele tu. Kwani hapo mbele hatufiki? My good friends, danger ahead on this. There's a danger ahead. Let me tell you the reality. Kuna danger ambayo itatokea hapo na hata nyinyi hamtapenda. Hamtapenda. Remember, removing that chain from that guy's hand, that guy can even risk himself. Mkono yake ipigwe risasi na aenda sonwe. He can risk. Hiyo kitu pigwe risasi, mkono yake pigwe risasi hadi chain itoke. Bora akimbie, aende sonwe. Let me tell you, I'm saying this guy can risk his life hadi nini mkono yake pia, lakini ikipigwa mkono risasi ujue itapigwa makende yako na matako yake itapigwa risasi. Mimi hapa nafikiria venye hii mambo inaweza kuwa because hizo the kind of headline Dave ameanza kuandika zanigopesha. Let me tell you, hii vita sio vita rahisi, na I'm very scared with the ocs. If ocs can give this year Fred those two police officers ambayo amekonda anakaa kama yani DCS wamekonda wanakaa kama toothpick. Jameni, ndugu yangu, let me tell you, hiyo safari imekuwa ndefu, hata mimi nimeanza kugopesha, nimeanza kuniogopa, nimeanza kuogopa kwa sababu that place is interior. Venye Bravo alikuwa anasema it is interior place. Mbali na hiyo, mbali na hiyo, mbali na hiyo, unanisikiza? Mbali na hiyo, kwani huyo maid mali yako hakuna nani amepelekwa huku? Do you want to tell me alipelekwa kwa hiyo nyumba akawachwa na hizo siku zote, siku zote, siku zote hizo zote, huyo maid ako hapo na nani? Ujue hapo kuna watu wako na yeye. And do you think Ibrahim pia ako hapo hiyo area? I don't know. I don't know. But huyu maid here around peke yake, Mariel maid ako sio rahisi. Do you want to tell me that they still don't know mkubwa yao wameshikwa? They already know. Wamejipanga. They are watching Sina Dave. Ni watu ambayo wanafuatilia Sina Dave. So hata saa hii DCI huyu jamaa anajiita Fred na nini? Charles, maybe ameshafika huko. So these things are complicated. Maid ako na nani huko? Maanake najua Ibrahim wako na wale gaidi wawili. Sasa Mavingumu, who is this Mavingumu? Mavingumu, huyu jamaa anajiita Mavingumu ndio nani? Ndio Charles ameamini. Charles ameamini Mavingumu. Charles naona ameamini Mavingumu. Mavingumu neno tu moja ya Mungu pop itakuwa amemaliza yeye. Let me tell you ndugu yangu. Itafika wakati tutapata maid, tutapata Ibra na mambo itaendelea vizuri. Dave will go back to his normal days, his normal routines, his normal job venye anafanyanga kazi.
So msikuwe na wasiwasi, lakini hapo mbele sio kuzuri venye mimi mnafikiria. Hapo mbele sio kuzuri. I feel danger ahead of this. Otherwise, my good friends, sisi tuweke tu maombi and I know everything will be okay. Bye bye and let's meet to the next episode. If you're watching me for the first time, just kindly just subscribe my YouTube.